Hello, mambo vipi? It's another beautiful day tena tunakutana kwenye The Package kwenye zile tano kali ambazo zimekwenda on trend kwenye social media pamoja na worldwide. Mambo vipi? Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanicheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Ya kwanza leo inatoka hapa hapa Tanzania, tunakutana na moja kati ya mastaa wakubwa nchini Tanzania, anazungumzia Diamondplatnumz. Huyu ndio icon wa Wasafi Festival mwaka huu wa 2023. Sasa Wasafi Festival ambao sasa hivi inatambaa mikoa tofauti tofauti, ni moja kati ya tamasha ambalo linahusisha mziki pamoja na wasanii kwa ujumla. It's all about entertainment. Sasa watu wamemuuliza Diamond hivi juzi wakati yuko kwenye press ambayo ilifanyika hivi karibuni pamoja na kampuni moja ya vinywaji nchini Tanzania, as you know, Diamond aliulizwa kwamba ni kwa nini msanii mmoja tu wa kike ndio anayeonekana kwenye Wasafi Festival, yaani kwa maana ya kwamba Zuchu, wakati wapo kina Nandy, wapo kina Lulu Diva, wapo kina Maua Sama pamoja na wasichana wengine ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki. Diamond kupitia press hii alijibu hiki.
Ukiangalia katika wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri kuwachukua watu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tunakuja kwenye Wasafi Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Na sisi kama chombo cha habari media tulisema pale, sasa hivi nyimbo zote zinazotoka hazitopigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye, Sumbawanga, unaona sometimes kwenye Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja. Yaani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama sawa Wasafi, lakini ni swala tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanapoperform, hata tunapozungumza, yaani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona. Leo niwasisitize watu waweke mawe. Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari washakuwa na ratiba zao. Lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiletee pose, ukiletea pose mimi nakukata tu. Unaelewa, kwa sababu hata usipokuwepo sherehe utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Sherehe sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana.
Yes, huyo ni Diamondplatnumz ya kwanza ambayo umeitazama hapa ndani kupitia kwenye The Package ya Lokoma Radio. Ya pili ni kutoka kwa nguli, yes, legendary Michael Jackson. Hizi kofia niliyoivaa hii, wengi wanaifahamu, lakini Michael ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapendelea kuvaa kofia za design hii hapa, fedora ama fedora kwa Kiingereza ama Kiswahili. Sasa juzi kati hapa kumefanyika mnada ambao ulikuwa unahusisha baadhi ya mastaa ambao waliacha nguo zao, waliacha vitu vyao, lakini miongoni mwa kofia ya Michael Jackson ambayo kofia hii iliuzwa kwa dola 82,000. It's a lot of money. Ukipigia hesabu za haraka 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 hapo unaweza ukakutana na kiasi kama cha shilingi milioni 200 na laki, milioni 200 na kitu huko ndani. Kwa hiyo kofia ya Michael Jackson ambayo kofia hii kwa kumbukumbu ambazo nimezipata hapa ndani, unaambia kwamba kofia hii Michael alivaa kwenye tamasha bab kubwa ambalo liliandaliwa na moja kati ya television inajulikana kama Motown. Hili tamasha lilifanyika mwaka 1983 ndiko ambako Michael aliperform wimbo wake wa Billie Jean na alivaa kofia ya design ambayo nimeivaa hivi sasa, na kofia hii iliuzwa kwa mnada wa dola 82,000. It's a lot of money. Kwa hiyo kofia hiyo ndio ambayo imepigwa mnada kwa hivi juzi kati. Hiyo ni ya pili ambayo umeitazama hapa ndani kupitia kwenye The Package ya Lokoma Radio Online. Ni twenzetu kwenye ya tatu, wengi tunamfahamu Fina, Upo Nyonyo Upo Titi, moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri sana, na jana Phina amedrop video yake mpya masaa machache nyuma iliyopita, masaa kama 7 nyuma iliyopita, na hii video inaitwa Sponsor. Yes, it's a very nice video. Hebu itazame hapa kidogo. Yeah, Phina anaonyesha kweli umahiri wake. Wanasema rais wa sasa hivi unaweza ukamleta sasa ndo Phina aka Sarafina ama Sarafina. Nimependa design jinsi ambavyo amecheza, kweli ni kiuno bila mfupa you know that, eh? Na ubunifu ambao umefanyika hapa ndani ni kama club, zile lights zilivyotengenezwa. Mzee mwenyewe sponsor yuko pale ametilia cap kama ya kwangu hapa, na jinsi ambavyo Phina ana dance na kumchezea sponsor ili kusudi atoe maokoto. It's a great idea to me na imefanyika ubunifu wa aina ya tofauti kabisa. So hiyo ni ya tatu kutoka kwa Phina ambaye ameachia video yake mpya inajulikana kama Sponsor. Now you can go also kwenye YouTube channel yake ukaandika Sponsor kutoka kwa Phina alafu ukapata hiyo video. Tuenzetu kwenye ya nne leo hii kwenye zile tano kale kupitia kwenye The Package ya Lokoma TV pamoja na Lokoma Radio. Okay, tunaelekea kwenye miaka 10 ya Aslay. Miaka 10 ya Aslay, wengi tunamfahamu toka kipindi hicho Aslay yuko kwenye Yamoto Band, na mara baada ya kupata umaarufu alibahatika kupata msichana ambaye alibeba ujauzito wake na akapata mtoto. Namzungumzia Tessy ambaye ni baby mama ya Aslay. Na hapa katikati kukawa na kutokuelewana kidogo, si unajua tena mahusiano na kadhalika. Sasa maneno yakaanza kwamba Aslay pamoja na Tessy hawako vizuri. Hivi juzi kati wakati Aslay anazungumza na waandishi wa habari, tumeona kuna video ambayo imeenda on trend now ikimwonyesha Tessy akitoa support kwa Aslay kuelekea kucelebrate hiyo miaka 10 ya sorry, miaka 10 ya Aslay wakati wa mziki wake ambao umefanya vizuri kwa mashabiki wake. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inaonyesha kwamba mzazi wake ambaye ni Tessy wako vizuri kwenye swala zima la mahusiano. Sio mahusiano ya kimapenzi, hapana, mahusiano kati ya baba na mama ili kusudi mtoto afurahie. Kwa hiyo it's a good thing kuona Tessy amemsapoti nani Aslay kuelekea kwenye hiyo miaka 10 ya Aslay. Twenzetu kwenye ya tano na ya mwisho leo hii ndani kupitia kwenye The Package, zile story tano kali. Sasa nilikuwa nikipita kwenye Instagram page ya Amber Lulu. Umeona? Kwenye Instagram page ya Amber Lulu, sasa sijui siku hiyo alikuwa iko so high Amber Lulu, ama alikuwa sijui alibuia kitu gani au alikunywa nini. Hivi inawezekana wewe hapo kwa mfano, kwa sababu you're not a star, labda unanitazama au una ushawishi kwenye jamii na kadhalika, unaweza ukataja listi ya wanaume ambao umeshawahi kulala nao, ama ukataja listi ya wanawake ambao umeshawahi kulala nao. Hii inatokea kwa mastaa wengine huko duniani. Kupitia kwenye akaunti ya msanii Amber Lulu, amewashangaza wengi baada ya kutaja orodha ya wanaume aliotoka nao kimapenzi ambao ni mastaa. Akamtaja Barnaba Boy, akamtaja Rami, akamtaja Young Dee, lakini Young Dee sio sana, hao ndo wanatosha na wengine hapana. Na Aslay nilishatoka naye, ila alikuwa ni mtu fulani muelewa, yuko poa, anaheshimu mwanamke, yuko noma, yuko vizuri, Aslay kiboko kabisa. Hayo ameyazungumza Amber Lulu kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa yeye aliamua kutaja listi ya wanaume ambao ameshawahi kutoka nao kimapenzi. What's up? Wewe kwako vipi? Unaweza ukataja listi ya wanawake ambao umeshawahi kutoka nao kimapenzi, ama unaweza kutaja listi ya wanawake ama wanaume ambao umeshawahi kutoka nao kwenye mapenzi? Drop your comment right now kupitia kwenye Lokoma TV and then inakuwa poa sana. Sasa kama akiona huko, I don't know. Acha ni sign off. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia. Unaweza ukanicheck kwenye Instagram @AloySazia. Have a nice day.